Wana wa Mungu, tunawakaribisha kwa mara nyingine tena katika mfululizo wa vipindi vyetu. Kwa wale wanao wazoefu wa hivi vipindi wanajua leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 4, mwezi Aprili ya mwaka 2024.
Yes. Mm.
Utaratibu wa Nabii wa Ishara Tanzania katika chaneli yetu hii ni kuwa na utabiri wa kila mwanzo wa mwezi wa mwezi husika.
Haswa.
Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, tunapenda kukukaribisha. Sisi ni kanisa ni Lango la Baraka, tuko Mbezi Louis. Kwa wale wenyeji ama wageni wa Dar es Salaam, unafika mpaka Mbezi stendi, maarufu kwa jina la stendi ya Magufuli. Ukifika hapo, ulizia bodaboda ama ulizia mtu yoyote lilipo daraja la bluu kama unaelekea kwa Yusufu. Sio mbali sana, lakini kwa kama ni mgeni kabisa unaweza kwa mara ya kwanza ukatumia pikipiki ukaja, lakini sio mbali sana. Tunakukaribisha sana sana. Tumehamia hapa. Kwa wale ambao walituzoea kwamba tupo kwa hakimu, sasa hema limehama kwa hakimu na sasa tuko hapa karibu kabisa na stendi ya Mbezi, Mbezi kwa Magufuli. Alama ya muhimu kabisa kanisa lilipo ni daraja la bluu. Usisahau hilo daraja la bluu. Achana na rangi zingine, kamata hiyo daraja la rangi ya bluu. Karibu mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, nabii wa ishara Tanzania. Pamoja nami uko na mtangazaji wako naitwa Peter Ntake. Karibu watusalimie watu wa Mungu kabla tujaenda sasa kwenye kipindi chetu.
Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Hongera kwa ajili ya Pasaka njema ya jana ya ufufuo, na leo ni siku ya pili tangu Pasaka. Nafurahi kwamba leo tena niko na mtangazaji kwa ajili ya kukupasha mambo yatakayotokea mwezi huu, na bila shaka wengine mmejaa hofu kwa mambo mbalimbali. Mnataka mjue, je, mnawezaje kupita mwezi huu salama ama kwa namna gani? Na uhakika kabisa mwezi huu hadi viongozi watafuatilia taarifa kutoka kwa Nabii wa Ishara Tanzania, kwa sababu tayari kuna taarifa negative zingine ambazo wamezisikia, watataka confirmation kutoka hapa.
Naam.
Na naamini wakati ukifika tutasema kuhusu habari hizo, lakini leo ni rasmi kwa ajili ya unabii wa mwezi, kufahamu mambo ya mwezi ili waombaji waweze kuomba kwa ajili ya kumsihi Mungu kwamba Mungu atuepushe ikiwa ni mabaya, na kumsihi Mungu ikiwa kuna mema, basi yale mema yafanyike. Na kusalimu nikiomba ukafanye sharing, ukashare hii video kwa watu wengi, ili taarifa hii maalum ya kinabii ifike kwa watu wengi. Nazungumza hasa kwa wewe unafahamu matukio tunayoyatabiri mahali hapa kupitia madhabahu hii huwa yanatokea vizuri sana, na ingawa mengine huwa ni ya kusikitisha, lakini huwa yanatokea sana sana. Basi nikukaribishe kuungana nasi tunapoanza. Karibu mtangazaji kwa ajili yetu.
Kiupekee kwa wewe uliyekosa unabii wa mwezi wa tatu, tutakusihi na kukuomba urejee katika posti iliyotumwa ili uweze ukapate kusikiliza kwa umakini na ukapate kuthibitisha yale yaliyosemwa yapo yametokea. Kwa sababu sifa kuu ya nabii akisema kitu lazima kitokee. Karibu sana. Huu ni mwezi wa 4. Utaratibu wetu ni ule ule. Tutaanza kwanza na habari za kitaifa. Tukimaliza habari za kitaifa, kutakuwa na mambo ya msingi kabisa ya kutilia mkazo, ya kutoa ufafanuzi kabla tujaelekea kwenye habari za Afrika Mashariki, kisha Afrika na ulimwengu kwa ujumla.
Yeah, sawa sawa.
Karibu mtumishi wa Mungu katika unabii wa mwezi wa 4, tukianzia katika unabii wa taifa letu pendwa kabisa la Tanzania.
Amen. Basi Mungu awabariki sana kwa ajili ya majira kama haya na taarifa ambazo nimezikusanya kutoka katika ulimwengu wa roho kwa njia ya kinabii. Ni taarifa muhimu sana na ni nzito za kuweza pia kuziombea, kwa sababu hakuna jambo lolote la hatari tunaloweza kuliachia liendelee kufanyika wakati tuna uwezo wa kulishughulikia. Kwanza, mwezi huu ni majira ambayo tunavuka, ambayo majira makuu kabisa ya mwezi huu ni majira ya tatu. Hayo ni makuu.
Nazungumzia makuu kabisa. Lakini kuna majira madogo katika mwezi huu pia ambayo yana effect zake ambazo ndio ninakwenda kuongea hapa. Matukio yatakalokwenda kulipata taifa mwezi huu, kwanza kabisa ni taarifa za kiongozi, taarifa za mmoja kati ya kiongozi kuugua. Taarifa hizi mtazisikia, na msipozisikia dhahiri mtazisikia chini kwa chini. Lazima taarifa hizi zitatokea, na uhakika zimeanza mwezi uliopita wa tatu, ingawa hazikuvuma. Mwezi uliopita nilizungumza kabisa kuna tukio litatokea na kuna taarifa zilitokea ambazo ziko chini kwa chini mpaka sasa zimefunikwa, lakini mimi ninachosema, nimesema siku zote lazima kitokee. Nilizungumza sana kwa maeneo ya Chalinze, kuna jambo gani litatokea na kuna taarifa zikatokea ambazo sitazisema hapa, maana zinatembea kimya kimya huko. Lakini mwezi huu nimesema kuugua kwa kiongozi, na kiongozi mwenyewe ni mlezi wa watu. Watu huwa wanapenda utaje moja kwa moja kabisa hivi. Kiongozi huyu ni miongoni wa walezi wa watu, manake aidha wa chama aliyopo ama wa zamani. Sasa kama wewe mwenyewe unaweza ukasearch ukajua ni nani, ni wewe. Huyu mtu taarifa hizi zitakuwa zinamgusa sana, kwa sababu zinakuwa sasa zina upana zaidi kwenye taifa, kwa maana ya kwamba taarifa za kuugua kwa mtu mzito ambaye ni kiongozi mtazisikia, na pia uwezekano wa taifa kama maombi hapa naweka kama maombi hayatafanyika, uwezekano wa taifa kupatwa na msiba tena mwezi huu tena wa mtu muhimu, nalo linaonekana, ingawa si kwa lazima. Yaani maana yake kama Mungu asipo, kama kuna kutatokea jitihada za watu kupambana, nafasi ya huyo mtu kuishi ipo, isipokuwa akivuka asife, tukio litakalotokea itatokea tukio la kutenguliwa kwa viongozi na kupangwa upya, itakuwa mbadala. Yani badala ya msiba huo itatokea kupanguliwa kwa viongozi. Sasa aidha yataenda yote pamoja, yani kuna kiongozi na viongozi ambao mwezi huu wanapatwa na kuugua, wanapatwa na kuumizwa moyo kwa ajili ya kutenguliwa ama kuumizwa moyo kwa ajili ya kuondokewa na kiongozi mwenzao. Sio lazima awe mkubwa sana wa kitaifa, lakini yani hii inaonyesha maana yake ni ikitokea tu kwamba amefariki kabisa, sio kwa kuugua tu, basi ni mtu ambaye ni mkubwa, ni mkubwa mwenye jina sana. Najua watu wana taarifa za siri, wengine wanaweza akasema labda fulani kwenye unabii, wala inaweza ikawa sio huyo unafikiria, lakini ujue tu kwamba kuna tahadhari ya msiba wa ghafla mwezi huu na utatokana na mtu ameugua. Lakini pia inaonyesha kutatokea ajali za kishirikina. Sio ajali tu, matukio yanayoonyeshwa kuugua, lakini kwa kishirikina, ambako kunaweza pia kukapelekea misiba, lakini wanaolengwa ni viongozi. Ndio kitu cha kushangaza sasa, wanaolengwa ni viongozi. Na kutakuwa pia kuna vikao, yani kuna kusanyiko kwenye Chama cha Mapinduzi mwezi huu. Kusanyiko hilo litahusu pia jambo litakalokuwa limewatia hasara ama jambo litakalokuwa limesababisha wamepata huzuni na maumivu. Na kwa sema hivyo, manake wanaweza kakusanyika ikawa si msiba, lakini ni tukio ambalo linawafanya wapate huzuni na hasara, ama tunasema kupoteza kitu cha muhimu. Hapo ndio tunaposema huwa inaweza ikatokea msiba pia. CCM wanaonekana watakusanyika kujadili jambo ambalo kwao imekuwa ni hasara, limewatia hasara. Kwa hiyo inaweza ikawa upande wa msiba ama ukawa si msiba, lakini ni tukio lililosababisha wapate hasara. Naweka wazi kabisa ili mjue, mnapoomba hapa mnafunga msiba, Mnafunga na hasara, yote viwili, msiba na hasara. Ingawa kunaonekana pia CCM watakaa vikao vitakavyokuwa vinahusisha na mambo ya tuhuma tuhuma, yani kama vile kuwahukumu watu. Yani kwenye CCM kutakuwa na vikao vya kuwahukumu watu ambao yani ni kama vile tuhuma kwenye masuala yao ya chama, tuhuma. Nimeona pia Chadema na wao watakuwa pia na vikao mwezi huu, na pia vitakuwa ni vya yani kama mchujo kwamba huyu hafai, huyu anatakiwa akae huyu, huyu hafai akae huyu, mambo kama haya, kutengua na kupanga tena. Kuna vitu kama hivyo naviona wazi, na Chadema pia itawahusu. Na lingine, ndani ya moyo wa rais, ndani ya moyo wa rais, moyo wa rais mwezi huu kuna tukio la ghafla. Yaani rais wetu wa Tanzania kuna neema kwanza atapata neema hiyo, lakini itaambatana na tukio ambalo ni la ghafla, ingawa tukio hilo halitakuwa la kumgusa 100%. Tukio la ghafla kama vile kuuguliwa ghafla ama kufiwa ghafla na mmoja kati ya watu wake ndani ya serikali ama kwenye chama. Lakini wakati huo huo atakuwa na neema, kuna neema itamlenga yeye kama yeye. Lakini wakati huo huo tena kutakuwa kuna usaliti na kuachana na watu ambao ndio inaweza ikahusisha hadi kutengua watu. Yaani kuna watu watakosana nao na kutengua, atawatengua, ama baada ya kutengua ni nafasi kubaki wazi kwa kuwa mtu ameondoka. Sasa hapa maana yake kuna misiba, hapa maana yake kuna kutenguliwa viongozi ambao yani wamekuwa si, yani moyo wake haujampendeza. Kwa hiyo rais ana jambo hilo, kuna usaliti atakaogundua ambao ndani yake utahusisha matengano baina yake na hao watu, kwamba waondoke wawe mbali naye. Lakini wakati huo huo akiwa na jambo la ghafla ambalo litamfanya moyo wake uhuzunike, ingawa si la, yani si, yani kama ni msiba tunasema sio ndugu wa damu, lakini ni mtu anayemhusu ambaye alikuwa ana mahusiano fulani kwenye kazi walionayo, labda urais, kwenye mahusiano fulani. Sasa watu wasikimbie kusema labda rais fulani, yaani msipende huu nabii jinsi ulivyo unalenga zaidi ya eneo moja. Na mtu anaweza akasema kwa nini usiseme moja kwa moja? Sasa nikisema moja kwa moja alafu yanakwenda kutokea mawili sasa.
Kati ya hayo mawili.
Umeona? Nikisema jumla maana yake likitokea moja ni unabii, yakitokea yote ni unabii umekamilika. Lakini nikisema moja yakitokea mawili inaonekana mimi si muonaji mzuri. Kwa hiyo nasema vitu vyote ninavyoviona kwamba hapa vinalenga nini. Maeneo ya Chalinze kuna kusanyiko. Yaani ya maeneo ya Chalinze nimekuwa ninayaona sasa. Kuna kusanyiko, yani watu wanakusanyika, na kusanyiko linahusu pia mgonjwa. Na mgonjwa huyo inaonyesha pia ni mtu ambaye wa watu. Wale nikisema hivyo wengine wanaunganisha doti. Wanajua wenyewe. Lakini mimi nasema tu ndio hivyo. Kama mnaunganisha doti na mnaona ni kweli, nyinyi ombeeni tu. Mimi kazi yangu ni kusema. Kiongozi mlezi, miongoni mwa viongozi na wataja ni kiongozi mlezi. Sasa mtu asikimbie mlezi wa taifa, asikimbie mlezi, yani anaweza kuwa ni mlezi wa chama ama mlezi wa taifa. Lipo jambo mwezi huu, kikao kitakaliwa na mjadala utafanyika kuhusu mambo hayo, na watu watasikia hizo habari zinazohusu mambo haya. Mwezi wa tatu nilivyosema, kulizuka habari hapo.
Kabisa.
Zikazuka habari wakasema hey. Sasa kwa vile unabii mkuu unasema ni mwaka wa misiba ya kitaifa, kwa hiyo usisahau na kukumbusha. Ndio maana nasema alafu nakuwa na kiasi. Nasema nakuwa na kiasi. Nasema nakuwa na kiasi.
Kwa aliyepitwa anaweza akarejea katika unabii wa mwaka mwezi uliotolewa katika mwezi wa
Unabii wa mwezi wa kwanza. Tayari wenyewe ushasema tuna misiba ya kitaifa na tuna roho ya uharibifu. Sasa mwezi huu tena kuna majanga ya ajali mfululizo Ambapo majanga hayo ya ajali yatahusisha ajali za aina zote. Yaani ukisikia risasi zimelindima pia usishangae. Matukio yale ya uhalifu yale. Afu ikalindima risasi, watu wakafa, mtu akafa kwa ajili ya risasi. Sio kitu cha ajabu, ingawa inaonyesha ni majeruhi zaidi. Ikitokea kifo cha ajali ujue ni cha kiongozi. Hiyo ndio jambo la ajabu sasa. Lakini wanaweza wakawa watu wa kawaida pia wakafa, lakini haitakuwa wakufa sana. Yaani ajali itakayotokea mwezi huu zinakuwa sana sana ni ajali nyingi, na wakifa ni masuala ya kishirikina, kwa sababu hizo ajali zote zitaambatana na ushirikina. Hadi hayo magonjwa yatakuwa mengine yana nguvu ya ushirikina ndani. Ninaona roho ya ushirikina mwezi huu, na utahusisha mpaka na viongozi hiyo mambo, yaani mpaka na viongozi. Kuna matukio atawapata viongozi, watu wataona hii sio ya kawaida, ni ya kishirikina shirikina hivi, ndio ambayo ninayaona hapa sasa. Zanzibar. Ndio hiyo matukio ya nguvu za giza, na yenyewe itawalenga viongozi, nimeshasema. Zanzibar wenyewe kuna kiongozi ambaye na yeye ni kuondolewa. Yaani wao mwezi huu Zanzibar wana tukio la kiongozi kuondoka, kuondolewa. Yaani watafiwa na moja kati ya viongozi wao ama kuondolewa kwa kiongozi. Yaani kuna kiongozi kwenye eneo fulani ataondolewa, kama vile kutenguliwa, ili nafasi hiyo ataingizwa mwingine. Tukio hilo linaonekana wazi, lakini hapo hapo kwa sababu inaonyesha kiongozi kuondoka, basi inakuwa kuondoka kuwili, akiugua ama kama wana mgonjwa Zanzibar ambaye ni kiongozi, wana uwezekano wa kumzika mwezi huu kiongozi mwingine wa kada yoyote ile, kwamba ni kuondoka kwenye nafasi yake ama kuondoka duniani. Vitu viwili hivyo watu waombe, wafunge roho ya msiba, kwa sababu nasema si kwa ajili ya kutafuta watu wajue mimi ni nabii, maana tayari mimi nabii najulikana, kwa sababu tayari watu wamefuatilia mpaka mataifa nje. Ninachosema ni kwa usalama wa hali halisi inayotokea, kwamba waombe dhidi ya, maanake wanaposikia hivi Wazanzibar wenyewe wanajua kama wana mgonjwa wao wanajua na ni kiongozi ndio huyo. Maanake ikiwa tu hivyo umeshajua, ujue ni huyo anaondoka. Lakini ikiwa kuna mashtaka shtaka na fununu fununu za kiongozi fulani anaenda tofauti tofauti, mwezi huu hakatizi, anatenguliwa. Hapo imekaa vizuri sasa.
Hapo imekaa vizuri.
Imekaa vizuri. Janga la, nisisahau janga la moto. Kwa huku Tanzania bara kuna katika masuala hayo kutatokea janga la moto ambalo lenyewe ni la kishirikina pia. Yaani ikitokea kwenye gari, ikitokea kwa nini, watu wakifuatilia wataona sababu za msingi hazionekani. Janga la moto mwezi huu kwenye mambo ya kinabii ya kitaifa nimemaliza.
Okay. Asante Nabii wa Ishara Tanzania.
Amen.
Kwa nyongeza tu tungependa kusikia mambo mawili. Na nitataja ni kwa nini.
Ndio.
Jambo la kwanza, kuna mtu alitoa unabii kwamba mwezi wa 4 kutakuwa na mafuriko hapa Dar es Salaam, ambayo na akasii watu wahame, wauze hela, wapeleke huko ambapo alielekeza. Sasa mwezi wa 4 ndio huu tumefika. Bila shaka kuna watu waliuliza ukawapa maelezo, lakini sasa kwa yule aliyepitwa, ama kwa kuwa ndio tumefika mwezi wenyewe sahihi, sasa mwezi wa 4 uliotajwa, pengine mambo yalibadilika hapa katikati.
Pengine mambo yamebadilika.
Tuambie kitu, tuseme neno hapa tujue tunahama, tunaondoka ama tubaki tuendelee kukaa hapa mjini.
Amen. Sasa kwa hilo, kwa sababu linahusu mkoa, sasa niende kwenye nizame ndani zaidi ili kuwapa watu angalizo na tahadhari ya nini wakaeje.
Yeah.
Okay. Dar es Salaam mwezi huu itaomboleza, itakuwa ina msiba.
Okay.
Sasa msiba wa aina gani ndio inabidi sasa nizungumze. Wala wale wanasema sie ikawa wasio wakasema kwamba maanake watu mizoga itakufa, mizoga ya watu itakuwa mingi.
Hapo fafanue kwa kweli.
Aha. Yaani Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, kote huko kutakuwa kuna misiba mizito ya mkoa, ya mikoa yao.
Na misiba hiyo itahusu watu ambao haisomi kuwa ni viongozi, ni namba 5 hao watu hao wanaotembea na namba 5. Nazungumza kwa lugha ngumu sasa hapo. Maana yake watu ambao wana majina, whether ni kiongozi ama ni mkubwa fulani, bosi, ama ana uwezo, ni tajiri fulani, namba 5 ama maarufu.
Mtu mashuhuri.
Kwa hiyo mwezi huu kuna msiba wa, labda nitumie mtu watu mashuhuri, ikiwa kiongozi ama si kiongozi, ni mkuu fulani. Dar es Salaam kuna msiba, Mwanza kuna msiba, Dodoma kuna msiba. Yaani kuna misiba hiyo. Kwa katika hii misiba inayozungumza unaweza ukakuta na huo una linki humo ndani. Humo ndani.
Sasa tuwe wazi sasa, yeye huo msiba sawa, Dar es Salaam tuna msiba. Je, itatokana na hayo mafuriko?
Haya, sasa bado inasisitiza mafuriko ama janga la mafuriko. Kwa sababu majira yanasoma namba 8. Namba 8 huwa sio ya mafuriko. Na kwa sababu majira yanasoma namba kuu yake ni 5. Namba 5 huwa sio ya mafuriko, ni ya mvua za kawaida. Kwa mvua ni za kawaida tu, isipokuwa
Sasa kwa yule anayetufuatilia, hizi namba zinazosemwa ni namba za kinabii.
ni za kinabii.
Wale ambao wanakuwa kwenye madarasa hayo ya wanafunzi wa kujifunza wanaelewa zaidi.
Wale wanafunzi wanaotaka, tena nisisitize kwamba tayari WhatsApp group imefunguliwa kwa ajili ya wanachuo watakaojiunga kwa ajili ya kujifunza hesabu za namba. Omba kujiunga ikiwa uko tayari kuweza kulipia masomo ya kinabii. Niweke hilo tangazo hapo.
Ndio maana ikabidi nisisitize kidogo. Yaani hizo namba zisikuchanganye sana. Wewe shika kile ambacho kinasema. Kama kuhusiana na namba, mawasiliano yetu tunarudia kila siku na tutataja na leo.
Na namba ya simu tutapata.
Utawasiliana ili uweze kujielewa kwa mapana.
Kwa hiyo nini kitatokea kwa upande wa mvua? Achana na msiba kama msiba. Upande wa mvua maana yake kwanza tuisome bahari. Bahari yenyewe mwezi wa 4, Indian Ocean, si ndio inaitwa Indian Ocean
Au bahari ya Hindi kwa Kiswahili ya.
au bahari ya Hindi? Bahari ya Hindi. Sasa kwa mwezi wa 4 bahari ya Indian Ocean sio kwa Dar es Salaam tu, kwa kote ilikopita. Kama inaitwa Indian Ocean ndio jina lake kuu liko pale, si ndio inaitwa hivyo?
Yeah.
Tangu mwezi wa 4 kuna dhoruba kwenye bahari. Bahari ipo, maanake vyombo vya baharini lazima vitapatwa na dhoruba, lakini dhoruba hiyo itahusisha pia yani ongezeko, si ni ongezeko, nisitumie neno ongezeko, nitumie kwamba maanake kuna mvua itapita kwenye ukanda wa bahari,
Sawa.
yaani vitu vitakavyo juu vitagusa bahari. Kuna mvua. Sasa inawezekana mvua ya kawaida ama yani maanake kuzunguka, labda tukifika kwenye unabii wa ulimwengu tunaweza tukapata picha kamili.
Okay.
Lakini kwa Dar es Salaam kutokea mafuriko ya kuisomba Dar es Salaam, labda niseme hivyo, hakuna, ila mvua za kuleta uharibifu, kwa sababu hiyo msiba inayosema itaambatana na matukio ya uharibifu kwenye mkoa wa Dar es Salaam kwenye msiba, lakini si uharibifu lazima uwe wa maji, kwa sababu kuna moto pia upo,
Na kuweka rekodi sawa, anaposema mafuriko, kwenye majanga ya baharini sana sana kuna misamiati inayotumika tsunami, ni pamoja na hayo.
tsunami.
Kwa hiyo akisema hakuna mafuriko, yani ni pamoja na hilo.
Yani usije ukasema mafuriko hakuna, lakini kutakuwa na tsunami. Sasa tsunami kama tsunami ingekuwa inakuja, kwanza ina majira yake.
Yeah.
Ndio maana hata aliyetabiri mwenyewe hana uhakika, alikuwa anasema mwezi wa 4 au wa 5, haelewi. Unanielewa? Wanapendaga kuangalia taarifa za ulimwengu.
Yeah.
Sasa haiwezi kupiga tsunami Dar es Salaam alafu ninyi msipate taarifa kwenye vyombo vya ulimwengu, pamoja kwamba wao huwa wanakosea. Mimi nabii sasa ambaye nathibitisha ama natengua, kama nilivyofanya kwenye kimbunga Jobo, kwamba kimbunga kitakuwepo kweli, lakini kitaishia kona ya bahari ikiwa watu tutaomba. Mbona kipindi kile nilisema hivyo? Hii ni kitu ambacho kwa sababu janga kama janga lazima hesabu ya kitaifa isome. Hesabu ya kitaifa inasoma ajali. Unanielewa vizuri?
Naam.
Ajali. Ajali hiyo haisomi maji. Unaona sasa? Yaani inasoma kubwa kabisa ajali Tukisema yani kwa mfano nikichukulia taifa la Tanzania, tuone hesabu yake inasema nini? Ni ajali. Sasa ajali aina yoyote ile ambayo kubwa kabisa, ajali hiyo itahusu nini?
Yeah.
Sawa, itashughulisha viongozi. Yaani ajali kushughulisha viongozi mwezi huu ikitokea sio jambo la kushangaza. Lakini ajali hiyo pia inataja kuwa pia uwezekano kuwa ni moto.
Sawa, wewe ambayo huenda ulipata mashaka na kwa msisitizo tumeisema yeye, tumeirudia huu mwezi husika ili upate majibu ya dhahiri kabisa.
Yes. Kwa hiyo yani mafuriko, janga la kuhamisha Dar es Salaam yote, kwanza kichwani mwako futa hiyo, ni pepo mchafu alikuwa ametengeneza. Anataka kutisha watu. Sio yeye, alikuwa anatumiwa na pepo. Sasa niseme tu hivyo kwa ujumla kwamba nabii wa ishara ameshasema kwa neema ya Mungu niliyopewa nimemaliza, hakuna janga. Kwanza ningekuwepo mimi ningetoroka wa kwanza. Yaani Mungu aseme afu anionyeshe kabisa wazi, afu nikae nakaa na ngoja nini? Ningeshatoroka. Kwa hiyo
Nyongeza ya pili kuhusiana na jamani, hizi ni bonus maalum kabla tujahamia kwenye habari za Afrika Mashariki. Jambo la pili, huu ni mwezi wa 4. Ningeomba useme neno kwa watu wote waliozaliwa mwezi wa 4. Na ni kwa nini? Na ni kwa nini? Kwa wewe uliyezaliwa mwezi wa 4, tarehe unayoijua wewe hiyo uliozaliwa nayo, kuna mfanano wa kati ya wewe uliyezaliwa mwezi wa 4 na sisi unaotutazama.
Okay.
Kiupekee nabii anatimiza jubilei, baadaye itakuja taarifa, lakini pia na mtangazaji wako naye amezaliwa mwezi wa 4.
Okay. Yaani sawa sawa.
Kwa hiyo nikaomba kwamba okay, kama zawadi kwa waliozaliwa mwezi wa 4.
Yaani yaani ina maana kwamba kumbe mtangazaji kashajua kwamba nabii amezaliwa mwezi wa 4, na yeye kumbe ni wa mwezi wa 4.
Naam.
Sasa mimi mwezi huu kwangu ni Jubilee kabisa.
Naam.
Kwa hiyo wale watu wa mwezi wa 4 waliozaliwa mwezi huu wa 4 wao waweze kuelewa kabisa. Wote waliozaliwa mwezi wa 4 ni mwezi wa roho ya kitumishi, ni mwezi wa roho. Yaani huu ni mwezi wa roho. Anayezaliwa mwezi wa 4 kama hatakuwa mtumishi wa Mungu atakuwa mchawi ama mganga ama mshirikina. Kwa hiyo nakusihi usiwe mchawi, mganga, mshirikina. Jitie kwenye kwa Mungu, utajikuta unakuwa mtumishi kabisa. Hiyo ni bonus. Nimemaliza.
Amen. Tuendelee katika unabii juu ya Afrika Mashariki tukianza na Kenya, Uganda.
Amen. Kenya roho mfululizo za ajali nazo zitalenga viongozi na zitalenga watu pia maarufu, inaonyesha vile vile. Lakini pia vyama vikuu vyama vikuu vya Kenya, yani hapa ni vyama vya upinzani, chama cha upinzani na chama tawala, viongozi wao waangalie sana, kwa sababu kwenye hizi ajali watalengwa wao pia, yani viongozi watalengwa. Ikiwemo nakumbusha afya ya Raila. Mungu amekuwa akinionyesha kwamba aombewe sana mwaka huu. Afya ya Raila muikumbuke, muiombee mwezi huu tena, afya yake itatetereka pia, ingawa naweza msijue saa zingine, lakini nawaambieni ukweli kabisa, muombeeni Raila afya yake. Lakini kwa rais wenu wa Kenya Ruto, yeye mwezi huu kuna jambo atapitia litakalomfanya asafiri, lakini pia kuna ugeni ataupata. Kuna jambo atakayopitia moyo wake utapata nini? Utapata nasema makwazo, atakwazika. Kuna jambo litamkwaza. Kwa staili hiyo, kitu ninachokiona kwake, aombewe dhidi ya ajali tena, ajali tu, aombewe dhidi ya nguvu za giza mwezi huu, yeye rais, kwa sababu taifa linafunikwa na roho ya ajali. Yeye mwenyewe kama rais anaonekana ajilinde safarini, akiwa kwenye, kwa sababu anaonekana atakuwa safarini na awe makini na hizo safari, hatari katika safari zake. Rais wa Kenya ajilinde. Kuna jambo litakalo msukuma kusafiri, hilo nimeshasema tayari. Moyo wake utakuwa umejaa hali fulani ya yani wasiwasi na mashaka juu ya jambo fulani. Nimalize kwamba roho ya nguvu za giza Kenya itajidhihirisha sana na wenyewe mwezi huu. Sana yani. Sana. Na yenyewe itagusa watu maarufu kwenye taifa.
wengine kufariki, wengine kupata tu na madhara na kusalimika. Uganda wao wajihadhari na mvua ya mafuriko mwezi huu, lakini pia maandamano dhidi ya mashtaka, yani maandamano dhidi ya jambo ambalo ni kudai haki dhidi ya serikali. Yani naona kusanyiko ambalo linadai kama vile haki, sheria dhidi ya serikali. Jambo hilo lenyewe litakalofanyika hivyo litasababisha Uganda nchi kama nchi ipate, tunasema ipate issue itakayosababisha wao wawe wahitaji, yani tatizo la kipesa litapatikana hapo, tatizo la kiuchumi, yani katika hiyo, yani kama vile kikao, maandamano, mambo ya mashtaka, kelele kelele zinazohusu mashtaka ambazo ndani yake itazaa suala la tatizo la, yani uchumi utaguswa, kusababisha kwamba nchi yao iweze kuhitaji tu msaada.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo maana yake na maana ni kuhukumiwa, kushtakiwa ama kufanyiwa jambo litakalofanya uchumi wao wa Uganda uyumbe mwezi huu, na litatokana na kukusanyika kwa watu ama watu kupiga kelele kwenye maandamano fulani. Waombe kwa ajili ya hiyo. Hiyo ni East Africa. Hayo ni sehemu tu ambayo niliona, si sehemu nyingine sijamulika sana, ni hapo Uganda, Kenya na Tanzania, na basi maeneo kama hayo.
Kwa Afrika
Kwa Afrika kama Afrika sijafuatilia taarifa nijue wapi kunahitaji labda kumulika. Kuna taifa yote ambalo limefanya uchaguzi labda
mwezi uliopita Senegal walifanya uchaguzi.
Senegal.
Ya.
Kama mwezi uliopita amefanya uchaguzi, maana yake yes, ni kweli ni mwezi ambao amepata kiongozi mpya. Ameshinda wa zamani au mpinzani?
Hapana, wa rais aliyekuwepo hakugombea, kwa hiyo wote walioingia kugombea walikuwa ni wapya,
Kwa yale shinda ni mpya.
ni mpya kabisa
Sasa unabii unaonyesha wanapata rais mpya kama nilivyosema hapo mwanzo.
na ni kijana kabisa, yani miongoni walioshiriki ni waliokuwa na umri mdogo kuliko wengine.
Okay. Right.
Yeah.
Sasa jambo wa Senegali, the thing that Senegal need to do is to pray for their president, new president,
Kitu ambacho Wasenegali wanatakiwa kufanya ni kumuombea rais wao mpya.
because there will be a demonstration against that president this year.
Kutakuwa na
Mambo ya maandamano.
mambo ya maandamano juu ya rais huyo aliyechaguliwa.
They will not come together until they call the I mean committee or meeting for all the parties, those who are participated in the election.
Umoja miongoni mwao utakuwa na mashaka kidogo hadi pale ambapo itaitishwa kikao ambacho kitajumuisha vyama vyote vilivyoshiriki katika huo uchaguzi.
That is all about Senegal.
Hiyo ni kuhusiana na Senegal.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Nadhani hiyo inatosha kwa Senegal.
Twende sasa kimataifa na ulimwengu
Mataifa habari za kimataifa zitakazo trendi zitatrendi kwa majira ya 4 kwa 1. Hii itasababisha matatizo ya uchumi katika baadhi ya mataifa yatasikika, matukio ya maji kwenye mataifa mengi mengi, yaani matukio ya maji kama mvua ikinyesha, kuna matukio ya mataifa mengi mengi kupata kama vile mafuriko yenye uharibifu ndani yake, kwa sababu 4 by 1, yaani mafuriko yatakao kuwa na uharibifu ndani yake na kufanya watu waanze moja, waanze moja. Kwa hiyo kuna uharibifu mwezi huu katika baadhi ya mataifa kwenye dunia ambayo yatagharimu hizo nchi yani kurudi nyuma hivi na kuanza moja, uchumi wao kutikisika. Lakini pia kwa sababu ni 4 by 1 by 4 4 by 1 by 3. Kwa hiyo maana yake viongozi nao watashughulishwa kwenye mataifa hayo, watashughulishwa viongozi kwa ajili ya masuala ya uchumi, mambo ya uharibifu Pamoja na kuanza upya. Kuanza upya manake mipango mipya inayohusu mataifa yao. Kwa hiyo ishu kubwa kabisa ni hasara za kiuchumi zitakazosababishwa kwenye mataifa kadhaa na uharibifu unaotokana na masuala ya maji, kwa sababu 1 4 1 3 na moto, yaani kubwa kabisa kutokea labda kwenye mataifa makubwa kukizuka janga la moto kusababisha haya ninayosema, pia sio jambo la ajabu, na moto humo humo ndani. Kwenye habari kubwa kabisa za dunia zitakuwa zinalenga taarifa za moto, maji, kupoteza kwa kiongozi ama kutolewa katika nafasi yao, kufiwa na kiongozi wa dunia, miongoni mwa viongozi wa dunia. Hapa nasema general sasa, yaani viongozi kwenye sehemu kadhaa itasikika wamefariki, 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 habari hizo. Lakini moto, janga linaonekana, na sehemu nyingine maji, yaani mchipuo unaonekana utakuwepo, maanake maji. Sasa mambo ya kuiombea dunia ni juu ya viongozi, watapita kwenye majaribu ya misukosuko ambayo itasababisha wengine kutenguliwa, wengine kupata hizo nafasi, wengine kuwajibika kwa ajili ya kuweka mambo shwari katika maeneo ambayo yamepata madhara, kwa sababu kuna roho ya uharibifu inatembea mwezi huu. Ukiacha ajali ya kitaifa Tanzania, lakini hiyo roho ya uharibifu inalenga maeneo mengi sana ambayo watu watasikia. Nadhani taarifa hizi za kinabii ni muhimu sana na watu waombaji waweze kuziombea kama ambavyo wamesikia, italeta mabadiliko kidogo kwenye yale ambayo nimeyasema. Mungu awabariki sana. Karibu mtangazaji.
Amina. Tunaabudu Lango la Baraka, kanisa liko Mbezi. Tunarudia tena kwa wewe ambaye ni mwenzetu ama unapenda kututembelea, tunakukaribisha sana. Tumehama tulipokuwa mwanzoni. Mwanzoni tulikuwa kwa hakimu, kwa wale wenyeji waliofika wanapajua, lakini sasa tumehamia, tupo karibu kabisa na stendi ya Mbezi kwa Magufuli, daraja la bluu. Ulizia bodaboda, ulizia mwenyeji yoyote, sio mbali sana kutoka stendi ya mkoa ama stendi ya daladala.
Daraja la bluu wanapafahamu.
Uwe uje kwa daladala mpaka Mbezi, ama unatokea mkoani unapanda basi kuja Dar es Salaam, utakapoishia ukishuka tu ulizia wenyeji, jamani, naenda daraja la bluu, watakufikisha.
Kwa nabii wa ishara Tanzania.
Karibu sana.
Shasema tunakwenda daraja la bluu itakuwa ni rahisi.
Mawasiliano ni namba 0715 64 51 50, 0715 645150. Kurasa zetu ni zile zile, Nabii wa Ishara Tanzania, kwa mwendelezo na kusikia mara kwa mara, kupata taarifa mpya, kupata taarifa za zamani, zote zipo kwenye akaunti hizo ambazo nimekwambia ni Nabii wa Ishara Tanzania, Facebook, YouTube, TikTok, kote huko natupata.
Lakini pia kwa ajili ya huduma zingine za mtu binafsi,
Kwa ajili ya huduma, wasiliana ya mtu mmoja mmoja, piga hiyo namba
unataka ujue labda kwa ajili ya ndoa yako, unataka ujue kwa ajili ya kazi yako inaendaje, labda unataka kugombea uchaguzi na ujui itakuwaje.
na
Na yani nikupe tu taarifa mtangazaji, nimeongea na viongozi wa renki kubwa kabisa ya taifa hili, sijawahi kuongea nao, ambao wamekuwa wakitaka kujua kinachoendelea, tena wananiuliza habari za mwakani kabisa. Unaweza ukajua ni ngazi gani hao wanauliza habari za mwakani kabisa, walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi.
Yeah.
Nasema tu ule ukweli, kutaka kujua itakuwaje mwakani. Kwa hiyo yani wewe unachelewa tu mwenyewe, lakini ni vizuri sana ujue kuhusu maisha yako yanavyokwenda ili uweze kujihadhari. Kinga ni bora kuliko ungoje kujitibu. Labda ni ndoa unataka ujue, wengine wanataka kuingia kwenye ndoa hawajui ni wakati gani. Unajua afu hawajui kwamba huwa anasema hayo, wengine hawajui, lakini wengi wa sasa hivi wamefahamu, wanauliza na wanapata majibu. Wakati mwingine unakuwa live kabisa TikTok kule, huwa watu wanaona ninavyohudumia watu live tu. Unaweza ukajua ni wakati gani unaolewa we mwanamke, na we mwanamume unaweza ukajua ni wakati gani haswa ambao hata kama una hela utaoa. Yaani kuna majira ambayo ikifika hakuna jambo linashindikana. Unaweza ukajua wakati gani ndio utapata kazi wewe ambaye una kazi, na unaweza ukajua ni wakati gani Mambo ambayo yalikuwa yamekwama yatakwenda kukwamuliwa. Unaweza ukajua ni jambo